Karibuni tena mabibi na mabwana. Leo nimekuja mbele yenu, nahitaji kushare na nyinyi mbinu ambazo unaweza kuzitumia na ukapona tatizo lako kwa haraka. Kumekuwa na hali ya magonjwa mengi kujirudia. Hii ni kwa sababu watu wengi tumekosa mbinu ya namna ya kufanya kuepuka magonjwa mbalimbali yasiendelee kututokea. Tunajua magonjwa yanakuja na kupotea. Mfano, leo unaweza ukawa na ugonjwa fulani, lakini baada ya matibabu ukapona na kupewa dawa na ukawa uko safi. Lakini ulishawahi kujiuliza ni mbinu zipi ambazo unaweza ukazitumia na ukapona tatizo lako moja kwa moja bila kujirudia? Tega sikio lako. Mbinu ya kwanza, ili usiweze kupata maradhi yanayojirudia, ni vizuri kuwa na desturi ya kuchunguza afya yako mara kwa mara. Medical check-up. Kwa kufanya hivi, maana yake unaweza kugundua tatizo lingali likiwa changa na ni rahisi kutibika ama kulikinga. Lakini tutajiuliza, mimi na wewe, mara mwisho ulifanya medical check-up lini? Au mara mwisho ulipochunguza afya yako ni lini? Kama haujafanya kitu kama hiki, maana yake wewe unakaribisha maradhi yaendelee kukusumbua, na hata hivyo unakaribisha wadudu kwa maana ya bakteria, fungus, virus, plasmodium and other organism kushambulia mwili wako. Kwa hiyo mbinu moja hapo ya kuepuka maradhi au kupona tatizo lako ni kufanya uchunguzi wa afya yako mara kwa mara. Mbinu ya pili, kuhakikisha matibabu unayopatiwa yanakwenda kama ulivyoshauriwa. Mfano, dokta amekushauri utumie dawa kwa muda wa miezi miwili au kwa muda wa wiki mbili, basi jitahidi kumaliza dawa zile kwa wakati, kwa maana usikatishe dozi. Kuna madhara ya kukatisha dozi kwa maana ya dawa, inasababisha kitu kinachoitwa resistance, drug resistance. Unatumia dawa, baada ya siku mbili tatu unaacha. Unajua kinachotokea? Wadudu, bakteria, fungus, virus wanaichukulia ile dawa kama chakula humwapelekea. Hivyo hata kama ukaja ukatumia siku nyingine, basi uwezekano wa kupona kwako unakuwa ni mdogo, kwa sababu ile dawa uliyotumia haiwezi kufanya kazi ya kuwaua wadudu wale. Hivyo hakikisha dawa zote unazopewa unamaliza kwa wakati. Mbinu ya tatu, kutumia vifaa kinga ili kuepuka na magonjwa, hata kama una maradhi uweze kupona kwa haraka. Tukisema vifaa kinga, kwa mfano tunasema ili usipate maambukizi ya HIV, mfano tunashauri watu watumie condoms au kupima afya zao mara kwa mara. Lakini pia watu wasiweze kupata malaria, tunashauri pia watumie net au kusafisha mazingira yao kwa ujumla. Kwa kufanya hivi, maana yake hautakaribisha wadudu kuweza kusogea kwenye eneo lako, hususan kwenye familia yako. Lakini unakuta mtu anaishi na chaka, poli, madimbwi ya maji, ambapo tunasema wadudu wengi wanazaliana pale. Hata wewe kupata malazi mengine ni rahisi pia. Kwa hiyo basi, hakikisha hapa unatumia vifaa tiba au vifaa kinga kwa maana ya neti, kufanya usafi, kutumia sumu kuua vijidudu, kutumia condoms pale tunaposhiriki tendo la ndoa kwa mtu ambaye humwamini au kwa ajili ya kujikinga. So tunashauri pia uitumie mbinu hii ili uweze kupona tatizo lako au kuepukana na tatizo hilo au magonjwa. Mbinu nyingine ambayo unakushauri wewe uweze kuitumia, jaribu kuchunguza afya ya familia yako. Nikisema familia yako kwa maana una mtoto ndani, una mgeni ndani, jaribu hata kuomba pia kujua status yake ya kiafya ili kujenga mazingira ya kujua unayeishi naye ana tatizo gani. Binadamu wengi tuna matatizo kiafya, lakini hatuyajui mpaka pale tutakapokuwa tumeshambuliwa sana na wadudu. Hivyo unaweza kutumia tekniki ya aina yoyote mgeni wako ambao unafikiri utakaa naye muda mrefu nyumbani kwako, kumuomba pia afanye medical check-up, mpeleke hospitali, lakini ukiwa una target ya maradhi gani ambayo unafikiri hata akikaa nyumbani kwako pale yatakuwa ni riski zaidi. Mfano, mgeni anakuja kwako anakohoa tu, kutwa mzima anakohoa. Kwa hiyo lazima ufikirie kukohoa huku inawezekana ikawa ni dalili ya kifua kikuu. Mfano tu, hatusemi kwamba ana kifua kikuu. Kwa hiyo tafuta technique ya kumpeleka hospitalini kama itawezekana, mfanyie uchunguzi ili uhakikishe familia yako pale nyumbani wako safe kulingana na mgeni yule au watu wale waliokuja kuishi pale kwako. Mbinu nyingine, hakikisha kwamba unaanza huduma mapema. Hii ni kwa ajili ya wajawazito au tuseme wajawazito kwa hakika. Unaanza uchunguzi wa afya yako mapema ili kujua maendeleo ya mtoto aliye tumboni. Ukifanya hivi, maana wake wale madaktari, nurses pamoja na watoa huduma wote watajua namna pa kuanzia kukusaidia wewe. Kumekuwa na desturi ya wanawake wengi wana conceive lakini wanaanza kliniki late stage. Anaanza kliniki na miezi 6 na miezi 7. Hapa unakuwa umekosa haki yako ya msingi, kwa sababu kliniki unapoanza mapema ni rahisi kugundua afya au tatizo la kiafya ikiwa kwako wewe au mtoto wako aliye tumboni. Jambo au mbinu nyingine ya kupona haraka tatizo lako ni kufanya mazoezi. Usiruhusu mwili wako ukakaa kizoba. Nikisema kizoba, unakula unalala, unakula unalala. Hapana, hii ni mistake. Jitahidi kuingia kwenye mazoezi na kufanya mazoezi mara kwa mara, japo mara mbili kwa siku. Yaweza ikawa ni asubuhi, lakini pia inaweza ikawa ni usiku au jioni. Kwa kufanya hivi, mwili wako utakuwa ni active, utaepukana na vitambi visivyokuwa na maana, utaepukana na calories nyingi kwenye mwili. Hivyo jitahidi pia kufanya mazoezi mara kwa mara ili mwili wako uweze kuwa active zaidi. Mbinu nyingine, epuka kukaa na watu ambao unafikiri wana magonjwa ya kuambukiza. Mfano, unakwenda kutembelea wagonjwa labda wa kifua kikuu ambao hawajaanza dawa, alafu na wewe unaenda unajirundika pale. Kama sasa hivi dunia inashambuliwa na ugonjwa wa corona virus au COVID-19, lakini tunajua uambukizaji wake ni kukaa kwenye mijumuiko ya watu, kushikana, kukoholeana. Sasa kwa nini na wewe uende ukajirundike na wale watu ili hali bado hujapata chanjo?
Sasa vitu kama hivi ijaribu kuepuka ili uweze kujijua afya yako mapema. Natumaini kwa ufupi utakuwa umenielewa hiki ambacho nimekuelekeza, na kama hujaelewa jaribu kurudia tena video hii, utapata kile ambacho mimi nakimaanisha. Chao, Steven K. Subscribe usisahau ndugu yangu, support me please.